Allahu akbar unapoinuka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko mimi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko Amerika, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko Israel, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko tajiri, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko yote mwenye nguvu. Allahu akbar. Wajua wasema Allahu akbar mara ngapi katika kila la sala? Wajua maana kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kumaanisha wewe usimuhitajie mwingine yoyote isipokuwa yeye peke yake, usimuombe mwingine yoyote isipokuwa yeye. Allahu akbar ni tasbih. Tasbih katika sala ni dhikri ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika sehemu maalumu, tena tukasuniwa kukariri zaidi ya mara moja. Tasbih, sura nyingi sana za Qur'ani zimeanza na tasbih. Subhanalladhi asra ni tasbih, yusabbihu lillahi ma fi samawati, sabbaha lillahi. Zote hizi zimekaririwa katika Qur'ani. Katika suratul Waqi'a Mwenyezi Mungu atuambia fasabbih bismi rabbikal azim. Tasbihi maana yake ni kumtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kila mawi, yaani na kila mabaya. Sabbih isma rabbikal a'la, vile vile msabihi au mtakase Mola wako alokuwa wa juu. Zimekuja hadithi mbalimbali za Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Moja ni hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, asema Bwana Mtume, ij'aluha fi ruku'ikum subhana rabbiyal azim wa fi sujudikum subhana rabbiyal a'la. Mimi hapa sitoi darasa la fiqh, mimi hapa naeleza hii subhana tasbih, kwa nini Mola subhanahu wa ta'ala ameiweka katika swala, na kuna siri gani, na kuna umuhimu gani, na kunao faida gani ya kumsabih Mola subhanahu wa ta'ala. Tasbih katika sala si mujarradi wa matamshi unaoyatamka tu kama kawaida, bal huwa ta'dhimun lillahi wa khudu'un tamun lahu, ni kumtukuza Mola. Unaposema subhana katika sala, ina maana kuwa wamtukuza Mola subhanahu wa ta'ala, wa khudu'un tamun lahu, na unamnyenyekea, ni kumnyenyekea Mola subhanahu wa ta'ala. Yamla'u alqalba khushu'an wa yazidu al-imana quwwa, yazidisha khushu' katika moyo au yajaza khushu' katika moyo na yazidisha iman, inaipatia nguvu zaidi iman. Twende kielimu, hizi tasbihi na hizi dhikri ambazo kwamba tunazozitoa, wasema kuwa ardhikrul muntadhim, kutoa dhikri kila baada muda, ukawa wewe unajilazimisha kutoa dhikri, yuqallilu min ifrazin alhormon cortisol. Ukileta dhikri, pale unapoleta dhikri, basi hupunguza hizo hormones za cortisol ambazo zasaidia katika kupunguza wasiwasi. Mtu yote ambaye kwamba anailazimisha dhikr, basi wasiwasi wake ni tofauti na ule mtu ambaye kwamba hana dhikri. Vile vile husaidia mpaka kupunguza blood pressure, yani pressure yako wewe mwilini. Unapojilazimisha kuleta dhikri fulani kila muda, basi pia huweza kupunguza ule mpigo wa moyo na ule damu, pressure ya damu, na ikakupatia furaha. Research zilizofanya yafahamisha kuwa kuna aina ya dawa inayoitwa mindfulness meditation. Mindfulness ni katika aina ya madawa yanayotumika kwa wakati huu wa sasa. Yote hiyo iko katika kuleta dhikri. Dhikri hasa kuleta tasbih, kumsabih Mola subhanahu wa ta'ala, ndio siri ya kufaulu kwetu. Ukitaka kufaulu ewe mwanadamu, basi shikamana na dhikri. Ukitaka utulivu ewe Muislamu, ewe mu'min, basi jilazimishe na dhikri. Hebu umejiuliza kwa nini iwe sala yote ni dhikri? Tutasoma suratul Fatiha, tukimaliza suratul Fatiha tuenda katika rukuu, subhana rabbiyal a'la, tasbih. Kisha tukaenda katika sujudu, subhana rabbiyal azim. Tukaenda katika sujudu, subhana rabbiyal a'la. Zote hizi wajua kwa nini zimeletwa hizi? Kwa nini tuambiwa tulete hizi dhikri? Je, wajua kwa kila pale unapomsabih Mola subhanahu wa ta'ala kwa Mwenyezi Mungu umemezwa mtende. Nafikiri tufahamu sisi kisa cha Isra na Mi'raj, na tulielezwa tukafika mpaka katika kuonana, mtume akaonana na Nabii Allah Ibrahim.
Katika zawadi alopewa alipopambana na Nabii Allah Ibrahim, waambie ummati wako kuwa wajilazimishe na tasbih, wajilazimishe na dhikr. Sayyidina Ibrahim hakuona zawadi muhimu zaidi ya kutuletea sisi kama kutufundisha sisi kuleta adhkar, kuleta tasbih. Pale alipomwambia Mtume sallallahu rabbi wasalamu alayhi, wafikishie salamu ummati wako, wafahamishe kuwa ardhi ya peponi ni ardhi yenye mbolea, ni ardhi ambayo kwamba unachopanda unavuna, na hakuna mmea bora zaidi unaovunwa kama kuleta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah allahu akbar. Akasema kuwa ukileta hii basi ni sawa ulomeza mmea wako peponi. Ndugu zangu na wazee wangu, kumeza mmea peponi ni kama wewe leo hii umekwenda porini umepanda mmea, shamba ambayo kwamba imetupwa haina mtu, ukaenda ukapanda miti yako pale. Kisharia ile shamba madamu haina mmiliki ishakuwa ni yako, kwa sababu wewe umeihuisha. Wajua wewe unapopanda mmea peponi kumaanisha wewe ushadhamini kipande cha ardhi wapi? Peponi. Ushakuwa na haki, ushakuwa na title deed ya kuingia wapi? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Bila shaka tasbih ni dhikri ambayo kwamba Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim atuambia vilma viwili, khafifatani ni vyepesi mno katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizan ni zina uzito, zina kilo nyingi, zina value kubwa sana katika mizan. Kisha akituambia habibatani ila arrahman, Mola subhanahu wa ta'ala azipenda vilma hivyo, mbali kwa kuwa ni vidogo, lakini alikuwa azipenda Mola subhanahu wa ta'ala, nazo ni subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kumaanisha tasbih, tasbih wama adraka ma tasbih. Tusione swala ni kuja tu, leo ni Ijumaa, tumevaa kanzu, tumekuja kuswali. Je, wajua unachokizungumza katika swala ni kitu gani? Wajua uzito? Wallahi, unapojua uzito wa haya tunayoeleza na kuhusu hiyo tasbihi peke yake, swala yako ya leo haiwezi kuwa ni sawasawa na swala ulioiswali asubuhi. Utaiswali ukiwa wajua wafanya kitu gani. Si kwa zile adhkari ni zitu ambazo kwamba hazina uzito, bali ni zitu serious. Wewe wajenga pepo, wewe wazungumza maneno ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ayapenda, maneno ambayo kwamba yana uzito kwenye mizani. Bila shaka indalla ala shay, ikidulisha kitu, yadullu ala annana la budda an nu'ida an-nadhar fi salawatina. Labudda, lazima sisi tuangalie upya vipi tutaweza kuswali kwa uzuri na kuboresha swala zetu. Katika hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi asema Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, man qala subhanallahi alazim wa bihamdi ghurisat lahu nakhla fil janna, mwenye kusema hivyo basi tayari atakuwa ni mwenye kumeza gharsa fil janna, amemeza mmea katika pepo. Ndugu zangu, wazee wangu, hakuna dhikri bora zaidi baada ya Qur'ani kama kusema la ilaha illa Allah. Na afdali du'a ni alhamdulillah, alostambia Imam Tirmidhi, hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi. Lakini subhanallah ndicho kilma ambacho kwamba kimekariri zaidi katika dhikri zilizokuja katika swala. Wajua kwa raka moja unasema subhanallah mara ngapi? Kuna subhanallah katika ruku, kuna subhanallah tatu katika ruku, kuna subhanallah sita katika sijda mbili unazosujudu. Hiyo ni raka moja, ni 12 kwa kila raka, na ukiongeza tatu imekuwa sita na tatu imekuwa tisa. Tisa katika kila raka. Katika swala nzima unajua ni ngapi? Kwa siku nzima waleta subhanallah mara ngapi? Takriban nimezihesabu takriban ni 180 subhanallah. Bila shaka sala ni msingi muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuipata akhira yake. At-tasbihu sababu al-maghfira, kuleta tasbih ni moja katika sababu za kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim asema, man qala subhanallah bihamdihi mi'ata marra khuttat hatayahu walau kana mithlu zabadil bahr, mwenye kusema hiyo subhanallah mara 100 husamehewa madhambi yake hata kama madhambi yale yatakuwa ni sawa na povu la bahari, yani hata yakiwa ni mingi kiasi gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mwenye kuleta tasbih. At-tasbihu yutahiru al-qalba min al-ghafla. Tasbihi hutahirisha moyo wako na kughafilika. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema, man qala hina yusbihu wa hina yumsi subhanallah bihamdihi mi'ata marra lam ya'ti ahad yawm al-qiyama bi afdal mimma jaa bihi illa ahadun qala mithlu ma qala au zad. Hakuna mtu ambaye kwamba ataleta na jambo, atakuja peponi kesho na jambo zuri zaidi kama yeye atakapokuwa ataleta tasbihi mara 100. Bila shaka unapokuwa wewe unamsabihi Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajua maana ya kumsabihi Mola nini? Unamtakasa na kila mabaya. Je, ikiwa wewe wamtakasa Mola kikweli na kila mabaya, utafanya mabaya wewe mwenyewe? Bila shaka wa kwanza kuata kufanya mabaya baada ya kumtakasa kwa ulimi wako, utamtakasa kwa vitendo vako. Hakuna pahali ambapo mwanadamu anapokuwa karibu zaidi na Mola wake kama pale anapokuwa katika kusujudu. Hakuna pale ambapo kwamba mwanadamu anakuwa karibu na Mola wake pale anapokusujudu. Lakini ajabu, pale unapokuwa umesujudu unakuwa umeshuka chini kabisa kwenye ardhi, lakini unaomba subhana rabbiyal a'la. Wajua maana ya kuwa wewe umegusa ardhi chini kisha wasema utakatifu na yule ambaye kwamba yeye ndio aliyoko juu zaidi. Hii ni kukwambia wewe uliosujudu chini, wewe ni mtu wa chini na wewe utabakia ni wa chini, na wa juu peke yake ni Allahu jalla jalalu. Kisha wasema Allahu akbar unapoinuka. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko mimi, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko Amerika, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko Israel, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko tajiri, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko yote mwenye nguvu. Allahu akbar. Wajua wasema Allahu akbar mara ngapi katika kila la sala? Wajua maana kusema Mwenyezi Mungu ni mkubwa kumaanisha wewe usimuhitajie mwingine yoyote isipokuwa yeye peke yake. Usimuombe mwingine yoyote isipokuwa yeye. Allahu akbar. Hakusema Allahu kabir. Kama kusema Allahu kabir ni sahali, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, lakini akbar ni mkubwa zaidi. Hal tash'ur bihadha almaana annaka tadkhulu fi salah wa tukabbiru Allah? Je, wahisi haya maana kwa wewe unapoingia katika swala waingia na huku wasema Allahu akbar? Je, utafikiria kitu chengine katika swala bila kumfikiria Mwenyezi Mungu peke yake? Je, kuna kitu chengine kitakuja katika mind yako, akili yako, fikra zako, mawazo yako, ilhali kwa wasema Allahu akbar? Je, wasikia kiasi gani sauti inapotoka unapoisikia katika moyo wako mtu anasema Allahu akbar? Sio yote, lakini anayefahamu ni yule anayeyasikiliza haya maneno kwa moyo wake, sio yule anayesikiliza kwa masikio yake yakapita huku yakatoka huku. Ewe mwanadamu, hakuna utulivu utakaokupata katika maisha yako kama pale unapokuwa katika swala. Hakuna. Na hakuna dawa yoyote duniani ambayo kwamba ni bora zaidi ya kukutuliza wewe kama swala yako. Je, huamini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, kuna mwingine ambaye kwamba atazungumza ukweli kwa utulivu wetu ni katika dhikri zaidi ya Mola? Pale alipotuambia ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub alladhina amanu, wale walioamini, wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zapata utulivu. Ikiwa wewe waswali na bado hupati utulivu, basi wewe bado si muumini. Ikiwa waswali vipindi vitano na leo hapa utaswali na utoke hapa bado moyo wako hauja, basi jishuku kuwa bado hujawa na imani. Mwenye imani wa kweli akimaliza kuswali apata utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jua kuwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndipo panapopatikana utulivu wa nyoyo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe utulivu. Mwenyezi Mungu ajalie sala yetu hii iwe ndio sala ya kutufanya tuwe karibu zaidi na Mola wetu. Mwenyezi Mungu atujalie sala hii iwe itatutengeneza akhlaqi zetu. Mwenyezi Mungu atujalie pale tunapomtakasa yeye tukasema yeye ametakasa na kila mabaya, basi mabaya yale kwanza tujitakase nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu ajalie katika swala hii ambayo kama tutaiswali leo tusimuone mwingine wa kumtegemea isipokuwa ni yeye nani? Allahu jalla jalalu. Yeye Allahu akbar peke yake. Yeye subhanallah. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.